Jina langu naitwa ndugu Raymond Michael Machary, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA kutoka taasisi yetu ya Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi, tukiwa tuna maana ya OSHA. Sisi kama wataalamu tuna mfumo ambao tumeandaa unaitwa WIMS. WIMS kwa lugha ya kiufupi au kwa lugha nyepesi kiurefu maanake ni Workplace Information Management Information System. Ni mfumo ambao umeandaliwa kwa lengo la kuunganisha basi wataka huduma na sisi kama serikali OSHA kwa lengo la kupata taarifa kwa wakati zinazotoka katika maeneo mbalimbali ya kazi. Na mfumo huu umekuja baada ya kubainika kwamba tuna changamoto nyingi sana za kuwafikia Watanzania wengi ambao wako katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo mfumo wetu huu wa WIMS umejengwa kwa lengo tu la kutatua changamoto, kwa sababu jiografia ya Tanzania ni kubwa sana. Isitoshe population yetu ni zaidi ya watu milioni 60. Sasa kama tusipokuwa na mfumo, nadhani mnaweza mkapima na mkaona changamoto ambayo iliyo ingekuwepo mbeleni kwetu kuwafikia Watanzania wote na kuweza kupata hii huduma ya usalama mahala pa kazi. Isitoshe serikali na yenyewe kwa kutumia chombo chake cha mamlaka ya IGA wameelekeza kwamba sisi kama vyombo vya serikali tutafute namna bora ambayo tunaweza tukatoa huduma kwa lengo la kupunguza gharama kwa wataka huduma, lakini kuweza kuwafikia Watanzania kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mfumo wetu unavyofanya kazi, mtu anapokuwa katika eneo lake lolote ambalo anafanya shughuli mbalimbali za kazi, tukiwa tuna maana kama wewe unafanya biashara ya kutengeneza vipuri za vioo, unafanya kazi ya kutengeneza magereji uliosajiliwa labda na TRA, unafanya kazi yoyote ile huko huko ulipo, pasipo kufika hapa katika taasisi ya OSHA, unaweza kuomba usajili kupitia mfumo wetu wa WIMS. Mfumo wetu wa WIMS unapatikana kwa domaini au kwa jina la www.wims.osha.go.tz. Ukiingia kwenye jina hilo, kwenye whether unatumia browser ya maana ya Chrome, kwenye simu yako, kwenye laptop, basi moja kwa moja itafunguka na utaweza kuweza kuomba usajili. Na usajili wetu umegawanyika katika sehemu mbili. Moja, hatua ya kwanza ni lazima we mwenyewe ujisajili tuweze kukutambua. Na tunakutambuaje? Ni lazima uainishe majina yako matatu ambayo ni fomu ndogo tu utaijaza. Lakini ya pili, unatakiwa uwe na kitambulisho uweza cha NIDA, kitambulisho cha mpiga kura au leseni yako ya kuendesha gari, nasema driving license. Utaandika hizo tarakwimu za leseni yako na sisi tutakujua wewe ni muhusika ambaye umeomba usajili kwetu. Cha pili, lazima uandike email address yako sambamba na namba yako ya simu ya mkononi. Ukishafanya hivyo, basi maombi yako yatatumwa kwenye mfumo na mfumo wetu utakujibu hapo hapo ndani ya dakika 3 kwenye email yako kwamba sasa unaweza kuverify akaunti yako kwa lengo la kuanza kuitumia. Hatua hiyo ukifanikiwa, hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa ni kufanya usajili wa workplace yako, eneo hilo ambalo unafanya kazi. Na usajili ni mwepesi kweli kweli. Kwa sababu gani? Mfumo wetu unaweza kuongea na mifumo mingine ya serikali. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ndugu mtazamaji, ni kwamba unatakiwa uwe na TIN number, namba yako ya usajili ya biashara ni TIN numbers. Kwa hiyo TIN number yako utaingiza, maana mfumo wetu utakuomba hiyo TIN number yako. Ukiingiza TIN number yako itachukua taarifa zako zote ambazo umezisajili TRA, ikiwa na maana location, jina lako la biashara na aina ya biashara unayoifanya. Kwa hiyo sisi mfumo wetu utachukua hizo taarifa na utatuletea kwenye mfumo wetu, na baada ya hapo wewe utakuwa unajaza taarifa chache tu kama hiyo biashara unayofanya sasa hivi iko katika eneo gani, kwa sababu tunaamini biashara zetu tunazofanya au maeneo ya kazi yanaweza yakawa ni mengi. Mfano, mimi ni mkurugenzi wa kiwanda cha kutengeneza vibiriti, naweza nikawa na kiwanda kingine cha kutengeneza vibiriti kiko Buguruni, kiwanda kingine cha kutengeneza vibiriti kiko Kariakoo, Lakini kiwanda kingine kiko Njombe. Kwa hiyo yale maeneo yote ambayo unayatumia kwenye biashara zako, basi na yenyewe yatatakiwa uyasajili ndani ya mfumo wetu. Na ukishafanya maliza usajili, maombi hayo yatatumwa moja kwa moja kwa desk officer wetu aliyekuwepo OSHA, atayapitia na baada ya kujiridhisha ndani ya masaa 24 atakuwa amesharudisha majibu kwako kwamba sasa wataalamu wetu wako tayari kutembelea kwenye eneo lako ili kwa lengo la kufanya ukaguzi. Basi wakifika katika eneo lako na kujiridhisha, ndani ya muda mfupi utapata certificate ya registration. Lakini isitoshe kuna taratibu zingine za kupata compliance, kufanya ukaguzi na taarifa zote hizo tunazozifanya na kutumia wataalamu wetu au wakaguzi wetu wa ndani utaweza kuziona ndani ya kwenye dirisha lako la mfumo. Kwa hiyo ni kama mtu anayefungua email address yake au sanduku lake la barua pepe anapokuwa anaona email zake, na mfumo wetu unafanya hivyo. Kwa hiyo ni sawa na mtu anasema kiasibu anatumia kitabu chake cha biashara au ledger book. Ndio mfumo ambao tumetengeneza. Kwa hiyo tunamwezesha sasa kwa kila kitu ambacho tunatoa huduma, mteja wetu anaweza kufungua kwenye window yake na kuona vitu vyote ambavyo kulingana na huduma ambayo sisi tumempa kama OSHA. Na taarifa hizo zitakuwa zipo kwa muda mrefu sana ambao zipo kwenye mfumo wake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu mfumo huu sasa umerahisisha huduma, imerahisisha katika utoaji wa taarifa, lakini na sisi tumeweza kufanya kazi yetu kwa wepesi zaidi kwa kutumia gharama nafuu. Lakini isitoshe wote tunatambua kwamba swala la kiusalama ni swala la kilazima. Katika siku ya wafanyakazi, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba swala la usalama tunatakiwa tulipe kipaumbele. Na sisi tunafahamu vile kwa ili nchi iweze kuendelea inahitaji watu wake wawe wanafanya kazi katika mazingira salama, lakini taifa hili liendelee linahitaji watu wenye afya bora. Na wanapokuwa na afya bora watafanya shughuli za uzalishaji, na uzalishaji huo ndio unaongeza pato la nchi, na pato la nchi ndio linawezesha kuwa na miradi mingi ya maendeleo ambayo inakuza nchi yetu. Kwa hiyo kusema hivyo, basi nchi yetu itapiga hatua sana.
OSHA, kazi salama, maisha salama.